Nimesikia shuhuda yako kwa ufupi. Maisha yako yalikuwaje?
Maisha yangu nilianzia mke wangu baada ya kufika hapa. Alikuwa sana.
Alikuwa ameugua sana kabla hajafika hapa.
Kabla hajafika hapa.
Kabla hajafika hapa.
Tulitembea kwa waganga. Tulitembea sehemu nyingi sana.
Aha.
Mpaka waganga wa Bariadi, wa Manju.
Ndio.
Lakini hatukuweza kufanikisha. Unaposema Manju ni mganga wa waganga.
Nani?
Manju.
Mangi.
Manju ni mganga wa waganga.
Anaitwa nani?
Manju.
Manju.
Manju yeye ni mganga wa waganga. Yaani ndio mkubwa wao wa mwisho.
Wangapi wanafahamu? Wasukuma mnafahamu hiyo? Anaitwa nani? Manju. Huko Mwanza kulikuwa na mambo huko. Ukaenda mpaka Bariadi huko.
Tukaenda, nilimuita mpaka kaja Igunga.
Manju.
Manju.
Aha.
Akajaribu kumtibu mama. Sasa nikajua hapa ndio nimefanikiwa. Lakini baada ya kuondoka hali ni ile ile. Mama alipigwa kizunguzungu. Anapokaa, akikaa kiti kinakimbia.
Kiti.
Kiti kinakimbia. Tukilala usiku anasema kitanda kinakimbia. Kabidi kwenda hospitalini.
Ndio.
Wakasema mbona hatuoni mapungufu yoyote? Lakini siku moja nikakutana na mtu sahihi.
Ndio.
Na niambia, bwana, nasikia shemeji anaumwa.
Nani anaumwa?
Nani, yani Mke wako anaumwa.
Mke wako. Aha.
Ndio, yeye anamuita shemeji, mke wako anaumwa. Ndio. Nasikia ametibu kila watu lakini imeshindikana.
Aha.
Sasa nakwambia nenda Kawe.
Aha.
Baada ya kukutana na huyo mtu sahihi, ikabidi na mimi nirudi nyumbani. Kamwambia mke wangu tumepata habari njema.
Ndio.
Tumeambiwa uende Kawe.
Aha.
Hili tatizo utapona.
Ndio.
Akasema sawa, na mimi niko tayari kwa sababu nimemaliza hela nyingi mno. Hazina haja hata kusimulia hapa, ndio maana sikusema.
Aha.
Basi tulifanya maandalizi, akaja mpaka hapa Kawe.
Mama.
Wakati huo tuko hapa, mko huko 2023.
Ndio.
Baada ukanyaga tu eneo pale, akachukua hayo maji na mafuta.
Ndio.
Alifunguliwa kabla Kabla hajafika madhabahuni.
Kabla hajafika. Alipochukua tu maji na mafuta.
Lakini alikuwa akushikilia.
Alikuwa anashikiliwa.
Alikuwa anashikiliwa. Hata ushuhuda alishatoa hapo.
Ndio.
Basi baada hilo kupita, waliporudi ile 2025, tukaendelea sasa kujiungamanisha.
Aha.
Tukaja kuvuka na chako.
Ndio.
Kweli tukavuka na chetu.
Mkavuka na chenu.
Baada ya kuvuka na chetu sasa ule upako. Tumefika nyumbani. Baada ya kufika nyumbani siku hiyo tukamwaga maji na mafuta. Ilikuwa ni siku ya kula damu ya Yesu.
Ndio.
Kesho yake tukakamata mwizi wetu.
Pale pale nyumbani.
Pale pale nyumbani. Alikuwa paka. Baada ya kuwa tumekamata huyo paka ndio alianza tukakamata. Baada ya siku mbili tukaendelea kumwaga upako, tukakamata tena kuku alikauka kama alivyokauka mbwa hapa.
Alivyokauka mbwa hapa. Huyo kuku.
Huyo kuku huyo. Mtume hautaamini kweli madhabahu inatenda.
Mlimkuta amekauka.
Yeye mwenyewe alikauka baada ya ukanyaga kwenye upako ule. Alipokutana pale, alikutana na upako ule kwa mbwa familia saa 3 ya usiku.
Alikanyaga eneo hilo akakauka.
Baada ya kwenda eneo ya nyumbani kuta amekanyaga anataka kuingia. Pale pale tulimkuta amekauka. Hivyo hivyo amekauka.
Ndio.
Baada ya hapo tukaendelea kuzidi kutia kwenye maombi.
Aha.
Kakutana na adui yetu tena. Nyoka huyu.
Nyoka.
Ndio.
Pale pale nyumbani.
Pale pale nyumbani.
Akatokea.
Akatokea. Watoto wakataka kupiga, lakini baada ya kumwaga maji ya upako alikauka.
Kabla kumpiga.
Kabla ya kupigwa.
Pigie Yesu makofi. Aha.
Baada ya hapo tukaendelea, nikaendelea kufungua. Wakati huo mtume na madeni makubwa.
Ulikuwa na madeni makubwa.
Makubwa zaidi ya milioni 100.
Aha.
Basi baada ya hapo siku moja niko bafuni naoga.
Ndio.
Nashangaa tu naoga, kushtukia tu nachukua mtego, nikaiweka sabuni ile napeleka hivi, nikashtukia tu shilingi 200 naanguka.
Yani
Nikasema sasa
inaanguka kutoka wapi?
Yani Yaani ule mtego ile nasugua.
Na hauna nguo.
Sina nguo, niko uchi.
Unajisugua.
Najisugua hivi.
200 nadondoka.
200 na dondo. Au nimewekewa 200 ama kweli upako unazidi kufungua. Na wakati huo nimeoga maji uliyaombea hayo.
Amen.
Ndio nikasema leo naoga haya maji.
Ndio.
Lakini ndio nikakutana na mwizi wangu, kumbe nimepigwa alama ambayo inawezekana labda nisiwe napata 200 mama.
Ndio.
Baada ya hapo tukaendelea kujiungamanisha. Siku hiyo tena ulikuwa mwezi huyo huyo damu ya Yesu.
Ndio.
Tunakula damu ya Yesu. Kesho yake nikakuta mwizi dukani.
Mwizi dukani.
Amekauka paka
Dukani.
dukani. Baada hapo tena hapo ni dukani chini.
Alikuwa wapi hapo? Chini.
Ipo na mwingine aliangukia kwenye wakati tunafunga, unapofunika asubuhi, huyo ndio amelalia kwenye turubai, sukari, ngano. Amekauka, ameshikwa na, yani amekauka hapo ni nje kwenye nje ya duka.
Ndani ya duka. Yule mwingine? Mwingine
Yule mwingine hapo hapo nje ya duka karibu na mlango.
mlangoni.
Wamekauka.
Pigia Yesu makofi.
Lakini kabla anaendelea,
Aha.
wakati tunaendelea kumwagia ule upako, wakawa wanakuja kama wanalialia au mapaka.
Paka, mapaka.
Ndio tukaanza kuona hiyo miujiza ya kufunguliwa.
Miujiza. Aha.
Miujiza ya kufunguliwa. Baada ya hapo mtume
Ndio.
nasema mbele zangu ya Mungu, ya Mungu kabisa ukweli, nilifunguliwa sijapata kuona.
Hujapata kuona.
Nikapata baraka kupewa mali.
Aha.
Kapewa mali, nikaanza kulipa madeni kirahisi.
Ukaanza kulipa madeni.
Nikaanza kulipa, nikafunguliwa madeni, nikalipa kirahisi, na mpaka sasa naendelea.
Aha.
Pale pale kuna ujenzi wa nyumba ambao ulisimama, nikasema leo ngoja tuendelee. Kwenda kufika kule, hiyo nyumba hiyo najenga hiyo.
Tayari unajenga.
Ndio
Pigia Yesu makofi. Kwa lugha nyingine maisha yako yameenda mbele, yameenda mbele kuliko ulivyokuwa.
sana. Baada ya hapo na kwenyewe tulikamata wezi wetu.
Hapo hapo.
Hapo hapo. Nafikiri wapo hapo mjusi,
Hapo kwenye nyumba.
ndege, hiyo ilikuwa tumekauka, sijui ilikuwa bundi, ndege amekauka.
Na hiyo? Aha.
Tukawa tunaona hizi punda punda zinasogea, kuja kuangalia amekauka juu ya nani.
Pigia Yesu makofi. Watakauka kila mahali wanaokuja kushindana na wewe.
They'll be dried up everywhere, those who are coming to fight you.
Baada ya hapo madeni yakoje?
Baada hapo madeni nilisema ni zaidi ya 70% nimelipa, na sasa naendelea kumalizia tu na nikaendelea na ujenzi.
Umelipa. Pigia Yesu makofi. Sasa swali ni huyu anaenda mbele anarudi nyuma. Na wewe kuanzia leo utaenda mbele, hakuna mipaka.
You from today will move forward, there's no borders.
Umefurahi baba?
Nimefurahi sana.
Nani amekutendea?
Yesu.
Ayaya. Na biashara yako iko wapi sasa?
Biashara ipo hapo.
Iliongezeka?
Tena vibaya na viongea huku naendelea kulipa na kamtaji kapo. Na huku na upo na madeni naendelea kulipa.
Mtaji upo?
Na mali inazidi kupewa.
Pigia Yesu.
Kirahisi, kirahisi tu mzee.
Kirahisi sana.
Kirahisi tu.
Utafanikiwa kirahisi tu. Unaona, kati ya kabla ya hapo ulihangaika kila mahali, ulishindwa
Yaani waganga mzee haina historia sababu ya muda tu.
sababu ya muda.
Nimetembea mno.
Kwa hiyo maisha yako tangu wakati mama anaumwa na magonjwa ulikuwa unarudi nyuma kiuchumi.
Kiuchumi nyuma tu, watoto walipigwa mapepo wote.
Sasa hivi naenda mbele.
Sasa hivi wanaenda mbele.
Sasa tofauti hii, alipokuwa kabla hajapata hii baraka alikuwa anasukumwa kurudi wapi?
Before he got this blessing, he was pushed to going what? Back.
Akitaka kupita anazuiliwa.
If he wanted to bust, he was blocking him.
Lakini saa hii anashikwa mkono,
But now, he's held the hand
anapelekwa.
and he's taken.
Leta mafuta nikuongeze. Simama pale. You are Yahweh. You are Yahweh.
Karibu Igunga mzee.
Wapi Igunga?
Tunakuombea sana pale Tabora.
Tutakuja Igunga.
Igunga wilayani.
Weka mkono hivi.
Pale pale Tabora.
Na kuongeza mara 7. Watu wa ratiba mkumbuke Igunga imetamkwa. Wilaya ya Igunga tutapita nako. Pokea baraka ukaongezeke sana na kuongeza mara 7 kiuchumi. Nenda ukamalize kila kitu madeni na ukafanikiwe kila mahali.